Kwa hiyo umenunua kiwanja na huna barabara, pamoja na kugundua kwamba umeuziwa kiwanja hakina barabara, bado ukaendelea kujenga. Haijatosha ukahamia kabisa, halafu ndio unadai barabara. Sasa unamdai nani barabara? Ilipaswa hii barabara uidai kabla hujalipa hela ya kununua hicho kiwanja. That's the wise decision. Kabla hujanunua hicho kiwanja ujue kwanza barabara iko wapi. Kwa hiyo mambo matatu ya msingi sana unayopaswa kuyazingatia kabla ya kutoa fedha zako ukanunua eneo. Je, panafikika? Unajua eneo kama halina barabara utaishi kwa shida. Fikiria leo mtu anakwambia unapita tu hapa, unapita tu hapa, umepitisha tu lori la mchanga, jirani kaja kaeka matuta ya viazi. Yaani jirani ndo hamu ya kulima imeamka, anapanda hapo matuta ya viazi. Sasa wewe umeshalipa, unamtafuta huyo aliyekuuzia wala hautampata, yeye ameshachukua chake, ametembea. Kwa hivi ndugu zangu, kabla hujalipa hela ukanunua kiwanja, make sure kina barabara. Hilo ni jambo la kwanza. Kama mnakumbuka kwenye video zilizopita nilisema mambo matatu yanayounda makazi ni superstructure, jengo, lakini barabara na miundombinu mingine, lakini na huduma. Sasa hizi nyingine unaweza ukazitafutia mbadala, lakini barabara huwezi kuitafutia mbadala. Yaani kama haipo haipo tu, na kama jirani ameamua kuifunga ataifunga tu, kwa sababu na yeye amenunua kiwanja kama wewe ulivyonunua. So unatakiwa ukishagundua kwamba umefanya hiyo mistake, nasema hilo kosa la kiufundi, umenunua kiwanja hakina barabara, tafuta barabara kwanza. Yaani ujue utafikaje hapo kwako, barabara ya gari, utafikaje hapo kwenye kiwanja ulichokinunua. Ikibidi ununue njia. Kinyume na hapo sasa utajenga jengo lako kubwa hapo hivyo hivyo kwa shida shida. Sasa ukishahamia shida inakuwa kubwa, kwa sababu jirani naye atajenga. Maana ulikuwa unapita kwa sababu jirani bado hajajenga. Sasa jirani naye akishajenga, now you experience yale madhara ya kutozingatia taratibu za mipango miji. Kwa sababu ungezizingatia kabla hujanunua, ungeenda kwenye watu wa mipango miji huko wakakueleza hapo, bwana pako 1 2 3, matumizi ya hapo ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wewe hukufanya hivyo, kwa hiyo sasa kinachotokea unavuna ulichokipanda. Sasa ili usivune matunda mabaya, anza kuzielewa taratibu za mipango miji. Kumbuka mipango miji ndio maisha yetu ya kila siku. Yaani kila siku lazima utoke pointi moja uende pointi nyingine. Sasa kama hichi kitu haujakizingatia, haukuweka umuhimu wa barabara, ukachukulia tu kama barabara zitakuja tu zitashuka hapo kwenye kiwanja chako, utateseka. The time unadai barabara, jirani ndo anazidi kuongeza hapo vifaa vya ujenzi, anaendelea kuleta mchanga, kokoto. Yaani wakati wewe unaendelea kudai barabara, na yeye anasema yeye kwake kajenga pote, alafu anataka mimi nimpe barabara. You see? Kwa avoid hivi vitu vyote, hizi kero zote, unatakiwa ufanye maamuzi kabla ya kununua hicho kiwanja. Basi ujue kwamba barabara inapita wapi na hiyo barabara ni rasmi au sio rasmi. Unajua wauzaji yeye anaangalia tu akishapata hela basi, haangalii wewe utaishije. Na unatakiwa kujua hayo ndio makazi. Makazi yakiwa mabaya utateseka throughout, utateseka, utapachukia nyumbani. Najua wapo watu wanachukia majumbani kwao simply kwa sababu tu hana barabara. Una gari lako zuri mwenyewe, lakini huwezi kufika nalo nyumbani, inabidi ulaze CCM huko au ulaze, umeona? Sasa kwa nini ufanye hivyo? Next time unaponunua kiwanja, basi jambo la kwanza linalotakiwa kukliki kwenye kichwa chako, utafikaje kwenye hicho kiwanja? Barabara ipo? Kama barabara ipo, well and good. Fuatilia haya mambo mengine sasa, umiliki ni wa halali, huyo anayekuuzia ni genuine person, ndio mwenyewe mwenye hicho kiwanja and whatever. Lakini cha kwanza ili makazi yawe bora ni barabara, ni ya muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Barabara, kama hakuna barabara, ndugu yangu, maisha yatakuwa magumu.
Sana, asante.